Ila uliondoka wakati wa darasa.
Nilikuwepo alafu nikaondoka wakati wa darasa.
Wewe ulifanya kusikia.
Hapo sikiliza mwalimu.
Si ndio hivyo tunavyohojiana ili tuingie sasa kwenye mjadala.
Yaani nilisikiliza umeona kiasi, lakini nikaondoka.
Koje vitabu nivihamishe.
Lakini baadaye nikaja kukutana na baadhi ya watu. Umeona? Walianza bana, shehe ulivyoondoka pale, mimi nilisikiliza mhadhara mpaka mwisho. Kwanza ananiambia siondoka kwenye mhadhara, shehe. Naambia mimi bana sisikiliza mpaka mwisho, niliondoka. Na niliondoka mimi na Sharifu na Shabani Safi kwa darasani kwake. Umeona? Kwani vipi? Akasema bana shehe kazungumza moja, mbili, tatu.
Ngoja sasa huko unamaliza utamu, subiri hapo. Wewe umefanya kusikia.
Lakini nikaomba na rekodi
Hebu nisikilize sasa kwanza.
nikaipata.
Sijasema, yani mimi sijaenda huko. Nataka tu tuende kwa nia safi.
Sawa.
Swali nimekuuliza ulikuwepo, ukasema nilikuwepo ila nilitoka. Kwa hiyo point hii ndio ninayoitaka.
Sawa.
Na wewe?
Pia
Wewe ulikuwepo ndani ya msikiti?
nilikuwepo, sema pia nilitoka na mimi. Afu kile nilichokisikia ndio nimekuja.
Basi tulia hapo hapo.
Umesikia?
Ulikuwepo ila ulitoka. Mwalimu,
Nilikuwepo, nilikuta darasa nikatoka, nilichelewa swala.
Kwa hiyo ulikuwa una swali tu, hukuwa unasikiliza darasa.
Nimeswali, nikamaliza, nikafanya adhkari.
mwalimu,
Mimi sikuwepo.
wewe hukuwepo.
Sikuwepo hata mara moja, yaani kwenye darasa zote mbili sijabahatisha hata darasa moja.
Hajazibahatisha.
Basi ni vizuri. Mimi kwanza hapo mlipojibu tunashukuru. Sasa kitu kimoja ni hivi, yule ambaye yeye aliwaambia, maana si aliwaambia wote mmefanya kusikia. Yule ambaye aliwaambia yeye alikuwemo kwenye darasa au alikuwa nje?
Yeye alikuwemo.
Alikuwepo kwenye darasa mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo alikuwa. Ile sema insha swali na kemea sababu alikuwa na hali swali na kemea ndio kuondoka, lakini mwanzo wa darasa
Swala inakimia ndo hakuwepo. Mpaka mwisho alikuwepo.
Mwanzo mpaka mwisho, si ndio?
alikuwa
Yuko wapi yeye?
Mwalimu Mwedi. Mwalimu Mwedi yeye anasimamia na mambo ya kuandikishwa.
Sisi tunapotoa darasa pale, mara nyingi sana tunapenda tuwepo, kwa sababu ukiwa nje ya pale, huku labda uko kwenye kijiwe cha kahawa unazungumza na watu wengine, ukasikiliza ile darasa, lakini ukaisikia ukaichukua nusu au ukaitafsiri tofauti na alivyofasiri yule ambaye yupo darasa.
Ndio.
Kwa hiyo hili tukienda kwa mfumo huu tutakuwa hatutafika. Lakini sasa kwa kuwa sasa mwalimu, mimi naomba wewe ujiridhishe, kwa sababu hawa wote hawakuwepo na aliyezungumza yeye naye ina maana hapa hayupo.
Ni kweli. Ndio.
Sasa kama utaridhia tuendeshe kikao, itakuwa ni wewe.
Mimi sina.
Kama itakuwa unahitaji ushahidi wa yule aliyewaambia hawa, basi pia utakuwa na nafasi hiyo.
Mimi nadhani kwa sababu watu wamekuwa na shida ya jambo lao,
Ndio.
inabidi tuwape ile shida ya jambo lao.
Sawa.
Ilikuwa kweli awepo huyo mtu, na ndio maana nilikuwa ninamtafuta nani, kwa sababu waliokuwa wamesikiliza darasa, sisi pia tulikuwepo, tukimuona tunamjua kwamba huyu alikuwepo kwenye nini, kwenye darasa.
Ndio. Sawa. Ni darasa.
Kwa hivyo hapa tupo na watu ambao kwamba wamefanyaje, wamesikia.
Kweli.
Unajua jambo kama hili liliwahi kuleta faraka nani kule Yemen, Damaji. Kuna shekhe mmoja anaitwa Yahya al-Hajuri, ni shekhe wao hawa wenzetu, kwa sababu yeye si shekhe wetu sisi.
Naam.
Yule shekhe kuna maneno alizungumza, lakini wengine wakawa wameyachukua nusu, wakasema kuanzia leo vitabu vyake havifai kufanyaje, kusomwa, asisikilizwe na vitabu vyake havifai kusomwa.
Naam.
Shekhe Yahya al-Hajuri masalafi wakasema hivyo, lakini wenzetu wa Answaru Sunna ambao kwamba wote ni mawahabi, unaona eh? Wao wakasema hapana, nyinyi mmechukua maneno ya shekhe nusu, mmeyakata, kwa nini msiyasikilize yote?
Sawa.
Kwa hivyo ni katika vitu muhimu sana.
Ni kweli.
Ngoja nisimalizie basi.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Tena Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa mkusanyiko wa kikao hiki basi atie baraka zake hapa, ili kitabu ambacho inshallah Mwenyezi Mungu amejalia amekuja nacho.
Amin. Ndio. Amina. Ndio.
Sasa ni hivi, tukirudi nyuma, ngoja kwanza mwenyekiti hajakuona. Tukirudi nyuma ni hivi, huyu ambaye aliambiwa awewe kwamba wao wanasema alikuwepo mwanzo wa darasa na mwisho wa darasa. Utaratibu wetu pale baada ya somo, maana tunatangazaga pale dakika 30 za mada na dakika 15 za maswali.
Baada.
Sawa. Kama kweli alikuwepo huyu, alipaswa aulize maswali pale pale.
Ndio.
Lakini hilo tuliache sasa. Lakini huwa tunapenda hiyo.
Tuliacha. Ndio.
Sehemu imekukwaza, uliza maswali. Na ndio maana kuna watu wengine hawapendi kuuliza. Yani akishatoa mada kashafunga, hataki swali. Lakini sisi pale hatupo hivyo, tunatoa fursa ya maswali.
Tunaruhusu.
Kama tumelishindwa swali, tunaendelea kuwauliza wakubwa zetu.
Ndio, watujibie.
Maana tunao watusaidie.
Ndio.
Watakapotusaidia sisi, tukija sasa na sisi tunawajibu wale waliokuuliza. Kwa hiyo inshallah hili nilikuwa tunajaribu kufika njia hivi. Lakini sasa tunakuja sasa. Wewe bwana, kikao hakijafunguliwa. Kikao sasa ndo tunaanza. Kama una kwako sasa au
Sio ile ikao la kwangu sio.
na wataka kufika njia au uweke vizuri.
Mwenyekiti uko vizuri. Mambo umeweka vizuri, lakini kuna kitu.
Inshallah.
Kuna ndugu yetu mmoja kwa mfano kama huyu inabushia hapa.
Naam.
Umeona?
Naam.
Hasa sana sana huyu hapa.
Ndio.
Huyu ni katika watu ambao pia katika kuna baadhi ya vitu wao vinawatatiza.
Ndio.
Lakini sio kwamba amekuja kwamba yeye kuja kuna ni hii. Kwamba amekuja kwamba bana shi hapa lakini umezungumza hivi lakini kuna hivi kuna hivi, hapana. Wewe amekuja tuenda pengine atapata jibu. Umeona? Labda kinaisha.
Kwa hivyo amekuja kusikiliza.
Amekuja kusikiliza. Nikaa yeye ndio mshikili wake. Na amekuja
Kwamba amekuja kupata faida. Sasa unaposema amekuja kupata jibu, ina maana hapa hatujauliza maswali.
Basi sawa.
Inshallah, hapa hakuna maswali, twaja tu kuweka vizuri jambo ambalo mtu mmoja hajaelewa.
Sawa.
Baada ya mtu mmoja kuto kuelewa, akawapelekea wenzake nao wakawa nao hawajaelewa, ndio tumekutana sasa. Basi inshallah, mimi nafikiri hili liko vizuri.
Lakini mwenyekiti, mimi nikafanya kitu kimoja.
Naam.
Kwa sababu yule baada ya kuniambia yule, nikasema hapana, hii na mimi nijiridhishe. Umeona? Kwa sababu kama anavyosema shehe, kuna watu ambao wanachukua maneno nusu. Kwa klipu yake na klipu yako naunganisha, kumbe klipu ilizungumzwa kwingine au umeona kitu kama hivyo. Mimi nikapata klipu ya shehe aliyozungumza, nikasikiliza mwanzo hadi mwisho mpaka mwisho darasa, na kwenye maswali pia nikasikiliza.
Naam. Naam.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo nikafanya uadilifu huo japo ni mdogo.
Sawa.
Kwa hiyo ndio hiyo tu mwalimu wangu.
Sawa. Kwa hiyo wewe ambapo hujaelewa ni wapi?
Naam.
Tuanzie hapo.
Sawa. Mimi nimekuja na mambo mawili.
Naam.
Jambo la kwanza ni kuhusiana na Sheikh alisema kwamba inafaa kutawasal katika makaburi, akapeleka shida pale, umeona?
Naam. Naam.
Lakini akasema pale unaweza ikawa ni shiriki au shiriki sio shiriki kwa namna moja ama mbili.
Naam.
Kwa mfano ukienda katika kaburi la mawalii au maulama,
Wa alaikum salam.
Salam.
umeona?
Ah. Sawa.
Na ukienda katika kaburi la maulama ukapeleka shida zako pale, hiyo sio shiriki, umeona?
Karibu. Naam. Naam.
Lakini ukienda katika makaburi ya watu ambao wa kawaida ambao si katika maulama, hiyo ni katika nini? Hiyo ni katika shiriki. Na ambao katika wote kusanya katika mlango wa kutawasali katika watu waliokufa, kupeleka shida pale, vitu kama hivyo. Na pointi nyingine katika swala la hirizi pale, mwana shehe amezungumzia kwamba hirizi inafaa na kwa namna aliyozungumzia yeye. Sasa nimekuja mimi nije nisikilize vizuri, na kama kuna sehemu ambayo mimi sijaelewa au ya kuweka bana, lakini kuna moja mbili tatu, ili nisikilize kwamba mwalimu, je, yeye anasemaje?
Sawa.
Mwalimu Nasibu,
Naam.
kwanza mimi nilipopokea taarifa kutoka kwako,
Sasa mimi nimekuja na vitabu hivi kwa lengo la kwamba ndio vitabu nilivyotolea darasa yangu ya awali. Muona hata hapa nilikuwa napata shida, hata unavyoona hizi alama hizi huku nimeandika neno huna si nini, ndio sehemu nilizokuwa ninapitia nikatoa zile darasa zangu. Kwa hiyo ni hivi hivi
basi sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Japokuwa ulipokuwa unazungumza, yani kama mtu ambaye anaenda kutengeneza mazingira kwa kile alichokisema yeye enzi hizo.
ubora wake.
Sasa sisi hatukuwa, yani huko ni mbali, tumeenda mbali. Mimi nilichokuwa nimetaka tu kwamba wewe umeambatana na wenzako, huyu kaeleza, nimemsikiliza, na wewe pia nimekusikiliza, ila bado unaposema kwamba yani kwa darasa yangu niliyoitoa, sawa, watu wamesikiliza, tena wamesikiliza vizuri, na huyu naye katoa darasa, watu wamemsikiliza, tena wameielewa vizuri. Sasa huyu hakupanda asimame kwa ajili ya kutaka kufuta darasa ulioitoa wewe, kwa sababu kwanza haijui enzi hizo unatoa darasa, huenda huyu yupo, lakini huenda hakufuatilia. Mimi mwenyewe pia sikumbuki enzi za mwalimu Abdi. Kwa hiyo hapa sasa wewe umekuja na vitabu, mwalimu naye anao vitabu. Sasa hapa sisi tunachotaka tutengeneze kwamba yeye kayazungumza haya kwa ushahidi wa vitabu alivyovisoma yeye, sio ushahidi wa vitabu ulivyosoma wewe, japokuwa kila mmoja yuko kule kule kwenye hadithi na aya, lakini huyu amesoma vitabu naye ana ushahidi wa jambo. Kwa mfano sasa hivi sisi tunasoma maulidi, wenzetu nyie ambaye hamtaki maulidi mwatushangaa kwa nini wanasoma maulidi.
Ngoja kwanza mwalimu, samahani lakini
Ngoja kwanza, ngoja niweke tu
mwenyekiti wangu sitaki kukupinga, ila naona kwamba hakuna mtu ambaye alishe kuzungumzia maulidi. Nafikiri mtu ambaye alishe kuzungumzia maulidi sisi, yani katika huu msikiti, si ndio
hakuna kwamba yanafaa au hayafai.
Yaani anatoa tu mfano, mfano.
maana yake? Ni mfano Basi sawa.
Mimi nimetoa mfano, na si ndio maana hapa nimesema mfano kwamba kwa mfano sisi twasoma maulidi, labda wenzetu mkawa hamtaki maulidi.
Sawa.
Sasa hii haionyeshi kwamba labda nyie muonekane mwaona, yani kwa upande wenu nyie kwa kutokuyasoma maulidi nyie ni bora zaidi, na sisi ambao tunasoma maulidi tukawa tunasema na sisi ni bora. Kwa nini tunasoma maulidi? Sasa je, wakati sisi tunasoma maulidi tunasema hivi, vitabu vyetu vinasema ni halali kusoma maulidi, lakini kitabu ulichokisoma wewe kinasema ni haramu kusoma maulidi na ushahidi unatoa. Sasa ndio hili ninalo nimeweka tu wazi kwamba mwalimu, vitabu ulivyokuja nao na darasa ambayo umeitoa kipindi hicho haikuwa na maana mwalimu Abuidi kwamba kajafuta ule utawala wa darasa yako, haina maana hiyo. Sasa hapa mimi nafikiri tuingie moja kwa moja, kwa sababu mwalimu hapa amekuwa na shida kidogo kwenye upande wa ile hilizi na kutawasali kwenye makaburi. Lakini mwalimu, mimi nilikuwa naomba kidogo katika mazungumzo yako, kwa sababu nilikuwepo na mimi ndo nilikuwa nasherehesha pale, sijajua kama unanielewa au hunielewi.
Ah, mimi nakuelewa.
Nilikuwepo mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Kipengele kinachosema mwalimu amesema kuna watu wadogo haifai kuwaomba, lakini kuna watu wakubwa wanafaa kuomba. Hiki kipengele cha kwamba watu wadogo hiki hakikuwepo, ila yeye alizungumzia wenye daraja, ndio nilichomuelewa. Kwa hiyo sawa, hilo tutaliweka vizuri. Naomba tu mwalimu hapa alipo nimpe nafasi sasa arejee kwa ushahidi, kama ni hadithi insha Allah, kama ni aya, Atupatie sasa ili tuweze kujiridhisha, alafu na wewe utoe na wewe la kwako, na mwalimu naye tutampa nafasi. Hawa wawili hawa mlisema hawa walitushindikiza, waliwashindikiza, na hawa wasikilize kwa ajili ya faida.
Na mwalimu, nilikuwa naomba wale yako niongee kidogo kabla mwalimu hajaendelea.
Naam, sawa, inshallah.
Naam. Mwalimu, mimi nimekuja na mawili kama nilivyosema mwanzo.
Naam,
La kwanza katika masala ya kutawassal.
naam, naam.
Umeona eh? Kwa sababu mimi ninavyofahamu, umeona? Na ndio msimamo ambao mimi naona uko sahihi. Kutawassal kwa watu waliokufa ni haramu. Yaani ukapeleka shida pale, aidha ukamwomba yeye akutatulie au aidha ukamfanya yeye ni njia ya kutatuliwa matatizo.
Njia ya kutatuliwa
Umeona? Hiyo kwangu mimi nafahamu nini? Haramu. Lakini ambacho nikaja kupata kwa shehe, mara kwanza alisema kabisa kupeleka shida tena mwanzo mwanzo darasa mimi nilikuwepo sasa. Japo kweli nikaja nikaondoka, akasema kwamba hivi kupeleka shida katika makaburini haifai. Umeona? Lakini kwenye klipu sasa nikaja nikaisikiliza, akaja kaulizwa swali, akamwambia shehe, kule Bagamoyo mbona tunaonaga watu wanaenda katika makaburi wanapeleka shida pale, je, inakuwaje? Mwalimu akasema hivi, kwa mashehe wakubwa, maulamaa, masharifu, mawalii mfano, pale kupeleka shida si haramu, kwa sababu wale wako katika daraja kubwa. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi pointi ambayo nimekuja nayo ya kwanza ni hiyo ambayo imegawanyika mara mbili hiyo.
Sawa.
Na pointi nyingine ni katika masala ya hirizi.
Hilizi
Hirizi.
wapi una shida napo?
Yaani ambao mimi na shida napo, mwalimu hebu airudie hii pointi hii kwamba yeye katolea watu kwamba hirizi. Umeona? Yaani kwa sababu hapa tunazungumza na hata mwenyewe katika darasa yake alisema hivi, kuna ile waliofikiana maulama kwamba kitu hichi hakifai. Umeona? Mimi nipo hapa, nipo kwenye kaulu raji katika masala ya kutumia hirizi. Umeona? Walau kanat min alqur'ani au min ghairi alqur'an, hata kama ingekuwa tu Qur'ani au si haitokani na Qur'an, lakini tuwe katika kauli raji kwamba je, maulama mazungumzo vipi masala haya kuhusu hirizi.
Kuhusu hilizi. Sawa. Mwalimu Abuidi, nafikiri ndugu yetu umemuelewa, umemsikiliza vizuri na umemuelewa.
Naam. Ndio. Ndio.
Inshallah, mimi naomba kile kipande kile ambacho yeye hajaelewa sasa urejee ili aweze kupaelewa vizuri.
Naam. Kwa hivyo wao watakuwa wamefikia mwisho sasa, wanataka sasa kufahamishwa dalili zilizotumika juu ya mambo hayo. Inshallah. Basi mimi nianze sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati wahmi wa tukrimuna biha binuri lfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Amma ba'd. Ma baada ya hayo, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili ni yule ambaye kwamba nimetajwa mbele yake afikisha hakuniswalia. Ndio hilo limetokea hapa, wenzetu nimemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenzetu hawakumswalia kama lilivyoarifishwa kwamba tupo hapa kwa ajili ya wenzetu wana mushkeli kuhusiana na ile juzi tulivyozungumza, lakini mushkeli wenyewe ni kwamba hawakuwepo. Manake haya maneno yamechukuliwa huko alikochukuliwa.
Haijulikani kwamba huyo aliyefikisha amefikisha saa ama hakufikisha saa. Lakini lililoleta ushahidi zaidi ni kwamba walirekodiwa, si ndio? Walirekodiwa wakapewa rekodi ile wakaisikiliza min alifihi ila yaihi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na lakini wengine wamesema kwamba sauti ilikuwa haisikiki vizuri, kwa sababu pengine aliyorekodi alirekodi kwa kuibia. Na sisi huwa hatuzuii mtu kurekodi. Siku nyingine basi mtu kama amependa kurekodi, ili pengine kukiwa kuna kitu kimeenda kombo akakitolee, akaondoe ule ukombokombo uliotokea, asione hofu kuja kurekodi. Kwa hilo likae wazi lifahamike. Lakini pia tujitahidi kwa na adabu za kusoma. Min almurua an yansata li akhika idha hadatha, ni katika heshima kunyamaza mwenzako anapozungumza, unyamaze, hiyo ni heshima. Basi wewe tuwe na subira katika kusoma, kwa sababu kuna mwingine ana haraka. Huwezi kuelewa ukiwa na haraka. Lazima kila kitu ukisikilize mwanzo wake mpaka mwisho wake. Ndio maana matatizo makubwa yalitokea. Leo tusingekaa hapa lau watu wangetenga muda wa kusikiliza darasa, lakini watu hawana muda wa kusikiliza darasa. Watu wapo katika kutafuta mapungufu yako wapi. Sasa leo basi tuwe na subira, tuwe na subira, tueleze kuhusiana na hiyo hirizi iliyozungumzwa. Huwa kiprotokoli za sisi tunaosomesha au wakati tukisomeshwa na walimu wetu, huwa kuna maelezo mafupi hutanguliza, ndio yanaingia kwenye nini, kwenye darasa. Kuhusiana na suala la hirizi nilizungumzia, nikaeleza kwamba hirizi, mfano mtu kaandika Qur'ani akaweka pale mlangoni, ile si ni hirizi, inaitwa hirizi, si ndio? Lakini akiitegemea ile kwamba ndio inayomlinda, basi mtu huyo atakuwa ni mshiriki, ni mshirikina. Lakini ikiwa kaeka hirizi pale mlangoni kwake, lakini haitegemei kwamba ile hirizi ndio inayomlinda, anategemea anayemlinda ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ile ni sababu, basi anakuwa sio mshiriki. Nikatoa na mfano wa kiakili, ambapo sasa ndio tutataka turejee pia kwa wanazuoni. Tatoa katika mfano wa kiakili kwamba mfano wewe unapewa vidonge vya kujikinga na maradhi, si ndio? Utachukua vile vidonge utakunywa, si ndio? Utajikinga na nini? Na maradhi. Kilichokukinga na maradhi ni vidonge au aliokukinga na maradhi ni Mwenyezi Mungu? Aliokukinga na maradhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio nini? Sio vile vidonge. Sasa wewe utakapoitakidi kwamba vidonge ndio vilivyonikinga mimi, sawa, vilivyonikinga na nini? Na maradhi, sio Mwenyezi Mungu, basi wewe moja kwa moja umekuwa nini? Mushriki. Kwa hivyo hilo lieleweke vyema. Na kuhusiana na suala la kutawasali katika makaburi, kwenda kwa watu wema ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida zako kupitia wale watu wema, hilo nimesema kwamba linafaa, kwa sababu ikiwa unamuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikitokea unayemuomba ni yule pale Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Suleimani Mbwana, Sheikh Muhammad Ramia, wakina Saidi nani sijui huko, ndio unayewaomba, nilisema kwamba utakuwa nini? Mushriki.
Lakini kama wamuomba Mwenyezi Mungu, amuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi bibil Mustafa baligh maqasidana, hapo itakuwa sio mushriki. Sasa niingie sasa katika mada rasmi. Nadhani hapa tutaanza na mada ya hirzi. Tukishamaliza, muda ukiendelea kuruhusu, tutaendelea na mada nyingine. Hapa nitaanza na lugha. Nitaanza katika lugha.
Dakika 10.
Katika lugha nimekuja na hii Al-Mujamul Wasit. Sote tunaitumia nadhani. Hata nyinyi pia kwenye madarasa zenu mwaitumia Al-Mujamul Wasit. Al-Mujamul Wasit ukienda katika ukurasa wa 174 anaeleza maana ya hirzi. Asema hirzi sundukun, hirzi ni kisanduku au ulba au ni kichupa kile, lihifdhi al-ashya, cha kuhifadhia vitu, sawa eh? Ili kisije kikapotea. Au hirdhi ni rukia ambayo kwamba huandikwa, ruqyatun tuktabu wa tuallaqu fil unuqi lilwiqaya. Au hirzi ni rukia. Rukia, tukisema rukia kwa Kiswahili uganga eh? Ni rukia, rukia kwa Kiswahili ni uganga. Ni rukia, japo sasa hivi tunaita rukia kwa Kiarabu, si ndio eh? Ni rukia ambayo kwamba huandikwa, mfano huandikwa kwenye karatasi, alafu kisha ikatundikwa katika shingo, liliwiqayati minasharri au almaradhi, kwa ajili ya kumkinga mtu kutokana na shari au maradhi. Hiyo ndio hirdhi pamoja eh? Ambayo nimesema sasa, kama uendapo utaitegemea, umeandikwa kitu kimeandikwa Qur'ani, ukakitegemea kile kitu kwamba ndicho kinachokulinda, basi hapo utakuwa ni mushriki. Lakini ukamtegemea Mungu, ile ikawa ni sababu, kama tunavyotegemea sababu zetu za kibiashara, sababu za nini, hapo utakuwa sio nini, sio mushriki. Hapo ni katika lugha. Unaelewana vizuri eh? Sasa tunakuja katika hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf aya ya 93. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii hapa imenukuliwa katika vitabu mbalimbali na tulikuwa tukisomeshwa na tukipewa mafuhumu yake. Ni idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa atuni bi ahlikum ajma'in. Mwenyezi Mungu Subhana nani, Nabii Yusuf, maanake Mwenyezi Mungu hapa anamnukuu nani? Anaeleza kisa cha Nabii Yusuf. Eleweke vizuri hapo. Sawa, hii ni aya ya Mwenyezi Mungu. Maanake katika elimu ya usuli tunaita nini? Tunaita al-mafdhul, kwa sababu kuna fadhilu na al-mafdhul. Sasa hii ni mafdhul, al-mafdhul. Nabii Yusuf awaambia wale jamaa, wale ndugu zake, awaambia nendeni na kanzu yangu hii, mkishafika mumtupie baba yangu katika nini? Katika uso wake. Hapo hapo atafanyaje? Ataona, ndio eh? Na mnijilie mimi na ndugu zenu wote. Nadhani hii aya imenukuliwa katika vitabu mbalimbali, miongoni mwacho ni hiki cha Qasasul Anbiya. Anaeleza sababu gani hii kanzu ilienda kutupwa katika uso wa nani? Wa Nabii Yaqubu alayhi salam.
ambayo imetoka kwa Nabii Yusuf. Kwa sababu gani? Anaeleza hapa katika hii Qasasul Anbiya kwamba mzee Yakubu alipofoka macho yake kwa ile huzuni kubwa aliyokuwa nayo ya kumkosa mwanaye. Sawa eh? Sasa hivi visa kama ni kweli ama si kweli, lakini aya tutaiamini eh? Sasa Nabii Yusuf aliwauliza wale ndugu zake, vipi hali ya mzee wangu? Wakati huo hawamfahamu kwamba ndiye, vipi hali ya mzee wangu? Wakamwambia mzee amepofoka macho. Oh, Nabii Yusufu akachukua ile kanzu akamwambia, hawa pelekeni, mkifika pale mtupieni kwenye uso, hapo hapo ataona. Sasa kilichorudisha yale macho yake yakaona ni kanzu, kilichorudisha ni Mungu. Sote tutakubaliana kilichorudisha nini? Ile kanzu ilikuwa nini? Sababu. Sasa ninakwenda kwenye hilo swala. Ndio maana darasa kama huzisikilizi vizuri zitakupa mushkeli sana. Sasa tukija hapa kuna kitu kinaitwa atadaruju, kidogo kidogo, si ndio eh? Ukienda kwa vurugu itakuwa sio elimu, na si hatujafundishwa vurugu ile vurugu haturuhusiwe. Sasa ukienda hapa katika Tafsirul Jalalaini, nadhani inajulikana ya nani? Ya Shekhe Muhyiddin Asuyuti na nani na Muhyiddin Jalaluddin nani Mahalli. Hizi huwa nadhani madrasa nyingi zasomeshwa hizi. Anaeleza katika aya ya 93 asema wasaalahu an abihi, Nabii Yusufu aliwauliza wale ndugu zake, vipi hali ya baba yangu huko? Wakasema baba yako amepofoka macho, mzee amepofoka macho. Faqalu dhahabati ainahu, macho yake yamepofoka. Faqala, akamwambia idhhabu biqamisi hadha, nendeni na kanzu yangu hii, nikifika faalquhu ala wajhi abi yati basira, mkifika pale itupeni katika uso wake, hapo hapo ataona. Sawa eh? Shekhe Jalaluddin Mahalli na Shekhe Jalaluddin Asuyuti wanaeleza asema, wa huwa qamisu Ibrahima, kanzu hii ambayo kwamba imekuwa ni sababu ya mzee Yakubu kuona ni kanzu iliyotoka kwa ni kanzu ya nani? Ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Alladhi, kanzu ambayo kwamba lubisahu hina ulqiya finnari, Nabii Ibrahimu alivalishwa wakati alipotupwa katika moto. Sote tunajua kile kisa, wakati alipokwenda kuvunja masanamu ya watu kule, alafu kisha baadaye akafanyaje? Wakaamua wamtupe katika nini? Moto, wamuunguze, si ndio eh? Ehe, hii kanzu alipewa na nani? Na Jibrilu alayhi salamu aivae kanzu hii. Kana fi unuqihi, ilikuwa katika shingo yake. Nani? Napaika kiporo, nitamalizia hapo na hashia tuswawi. Kana fi unuqihi, ilikuwa katika nini? Shingo yake. Fil jubbi, wakati akiwa katika kisima. Wa huwa minal janna, hiyo kanzu yatokea peponi. Amarahu Jibrilu, Mwenyezi Mungu alimwamrisha Jibrilu biirisalihi, kuipeleka kwake. Kwa nani? Taeleza vizuri hapo, napaika kiporo. Hayo majazi hayo sasa tutajazua na mzee Ahmadi Mswawi. Waqala inna fihi rihuha, akasema hakika mna ndani yake harufu yake.
Naam.
Sawa eh?
Wala yulqa ala mubtala illa ufiya, kanzu hiyo haitufwi kwa mtu alioonjwa mwenye tatizo lolote isipokuwa hata. Mbona haya maneno hayasemi kwamba isipokuwa Mungu atamponya? Manake hapa kilichofichika ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponya mtu huyo kupitia kanzu hiyo ambayo ndio sababu min al-asbab.
Bila malizie.
Nakwenda
Amalizie.
sawa eh? Kama wewe unavyokunywa dawa zikakuponya, basi kanzu nayo hiyo ilikuwa inawaponya watu kupitia hivyo hivyo, sawa eh? Sasa tunakwenda, hiki kitakuwa cha mwisho, kama tukipata nafasi tutaendelea na hivyo vingine eh? Hapa katika kitabu hiki Hashiyatu Swawi ala tafsiri al-Jalalaini, nadhani wengi tunaelewa maana ya hashia. Hashia kama sherehe, lakini tofauti. Tusiingie huko sana, ikichukua muda mrefu. Sheikh Ahmad ibn Muhammad Aswawi asema liqaulihi idhhabu biqamisi, kwa kusema kwake Nabii Yusufu, nendeni na kanzu yangu hii. Nasema anaifasiri, anatoa sasa, anajazua, anategua hicho kitendawili kilichoko huko, kwamba ile kanzu sasa ilikuwa katika shingo ya nani, ilikuwa yatoka ilikuwa yatoka wapi? Anajazua sasa. Asema kauluhu, kusema kwake Sheikh Jalaluddin Mahalli, wa huwa kamisu Ibrahima, nayo ni kanzu ya Nabii Ibrahim, alladhi lubisahu hina ulqiya fi nnar, ambayo kwamba alivishwa Nabii Ibrahimu alipotupwa katika moto. Ayi, maana yake liannahu lamma ulqiya fiha uryana, zama alipotupwa Nabii Ibrahimu ndani ya huo moto akiwa yuko uchi, alipotupwa ndani ya huo moto uryana, akiwa yuko uchi, atahu Jibrilu, alimjilia Jibrilu biqamisi min hariri aljanna, kwa kanzu ya hariri ambayo kwamba inatokea wapi? Peponi. Fa albasahu iyahu, Jibrilu akamvisha Nabii Ibrahimu kanzu hiyo. Sawa. Fakana dhalika alqamisu, ikawa kanzu hiyo inda Ibrahima, mbele ya Nabii Ibrahim. Sasa falamma mata, ilifikaje kwa Nabii Yusuf? Sikiliza vizuri sasa, manake Nabii Ibrahim na Nabii mbali ilifikaje kwa Nabii Yakubu, kwa Nabii Yusufu? Falamma mata, zama alipokufa Nabii Ibrahimu, warathahu Ishaqu, alirithi Nabii Ishaqa. Falamma mata, zama alipokufa Nabii Ishaqa, warathahu Yaqubu, alirithi mzee Yakubu, Nabii Yakubu Waja'alahu fi qasabatin fidda, mzee Yakubu akaiweka katika kibomba cha fedha, akaiweka katika kibomba cha nini? Cha fedha, ambapo kwamba ndio tunaita hirizi. Akaifunga hirizi, Nabii Yakubu akafunga nini? Hirizi. Tuko pamoja? Wasadda ra'saha, alafu kisha akafunga kile kichwa chake, akafunga. Sawa, tunajua kufunga, sawa eh? Wa'allaqaha, na akaitundika, na akakitundika kibomba hicho, manake akaitundika hirizi hiyo, fi unuki Yusufa, katika shingo ya Nabii Yusufu, hifdhan min al-aini, Hali kwa ajili ya kumhifadhi kutokana na nini? Na hasadi, kijicho. Hivyo hivyo. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Falamma ulqiya fil jubbi uryana, zama alipotupwa sasa katika kisima akiwa yuko uchi, atahu Jibrilu, akamwendea yeye Jibrilu, wa akhraja lahu dhalika alqamis, na akamtolea ile kanzu ambayo kwamba iko min alqasabat, ambayo kwamba ipo katika kibomba cha fedha, katika ile hirizi sasa. Wa albasahu iyahu, na akamvalisha yeye. Kwa hivi mantikia tunapata kwamba Nabii Yakubu alimvalisha mwanae nini? Hirizi, ambaye alimvalisha mwanae kwa nani? Nabii Yusufu, si ndio eh? Sasa je, Nabii Yakubu tumeshaelezwa hapa kwamba kwa sababu gani amvalishe? Amemvalisha ili ile hirizi imhifadhie kutoka na nini? Kijicho, si ndio eh?
Naam.
Sasa je, Nabii Yakubu ameitegemea ile hirizi kwamba ndiyo imlindaye mwanawe na nini na kijicho, au amemtegemea Mungu? Bila shaka tunapata anamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama kuandika Qur'ani ukaitundika katika mlango, au hivyo utakavyofanya ile Qur'ani ikawa umetegemea kwamba hii Qur'ani ni sababu ya Mwenyezi Mungu kunilinda, maanake sitegemea hii Qur'ani, namtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama itakuwa ni ushirikina, kwa maana hiyo Nabii Yakubu alikuwa ni mshirikina. Nadhani bado al-aqidatu sahiha niweke kiporo na wenzangu waweze kuzungumza. Ikiwa Nabii Yakubu atakuwa ni mshirikina, nitakuja kuendelea na al-aqidatu sahiha.